Leo yangu ukanidharau wewe, maana kesho yangu amebeba Mungu tu. Waitazama leo yangu ndugu yangu wewe, lakini kesho yangu huijui kamwe. Waitazama leo yangu tena madharau, lakini kesho yangu huijui kamwe. Aijuaye ni Mungu peke yake. Usitazame leo yangu ukanidharau wewe, maana kesho yangu amebeba Mungu tu.
Watu wengi wanatazama leo ya mtu, lakini hawajui kesho yake. Maana twajua Mungu si mwanadamu, maana twajua Mungu hatazami kama wanadamu. Alimwinua Daudi, kijana mdogo sana, alikuwa akichunga kondoo, akamfanya kuwa mfalme. Tena haikutosha, alimwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nalikuchagua, nikakutakasa, nikakuweka kuwa nabii juu ya mataifa, ili kubomoa ufalme wa giza, kisha kujenga ufalme wa Mungu. Usitazame leo ya mtu, kesho yake amebeba Mungu peke yake.
Waitazama leo yangu ndugu yangu wewe, lakini kesho yangu huijui kamwe.
Sikia,
Waitazama leo yangu tena madharau, lakini kesho yangu huijui kamwe. Aijuaye ni Mungu peke yake. Usitazame leo yangu ukanidharau wewe, maana kesho yangu amebeba Mungu tu.
sikia,
Waitazama leo yangu ndugu yangu wewe, lakini kesho yangu huijui kamwe.
sikia,
Waitazama leo yangu tena madharau, lakini kesho yangu huijui kamwe. Aijuaye ni Mungu peke yake. Usitazame leo yangu ukanidharau wewe, maana kesho yangu amebeba Mungu tu.
Na wewe ndugu yangu, sikia leo, na wewe mpendwa wangu, sikia nikukumbushe, hatima ya mtu iko mikononi kwa Mungu. Acha dharau wewe. Usimtazame mtu ukamdharau, usitazame maisha ya mtu anayoishi leo ukamdharau. Ajuae maisha ya mtu ni Mungu peke yake. We mheshimu kila mtu, hapo ndipo utampendeza Mungu Baba yetu wa mbinguni.
Waitazama leo yangu ndugu yangu wewe, lakini kesho yangu huijui kamwe.
Sikia,
Waitazama leo yangu tena madharau, lakini kesho yangu huijui kamwe. Aijuaye ni Mungu peke yake. Usitazame leo yangu ukanidharau wewe, maana kesho yangu amebeba Mungu tu.
sikia,
Leo yangu ukanidharau wewe, maana kesho yangu amebeba Mungu